Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ndugu zangu, leo napenda nizungumze, na mazungumzo yangu ya siku ya leo nahitaji kuzungumzia faida ya miti iliyosalia. Napozungumza miti iliyosalia, naweza kuwa namaanisha nini? Miti iliyosalia namaanisha visiki vya miti. Lakini visiki hivi vya miti, kuna aina ya visiki na aina ya miti na matukio yaliyofanya mti ukasalia. Kwa maana ya kutumia lugha nyepesi, kisiki cha mti. Kisiki cha mti ni moja ya vitu ambavyo vina faida nzito na kubwa, na visiki vinapatikana kwa njia nyingi, aidha kwa mti kuunguzwa ukaungua. Katika kuungua ule mti ukagoma kuchipua tena, likabaki shina, shina likamegeka mpaka kikabaki kisiki. Kuna mti ulikatwa kabisa, baada ya kukatwa ulianguka mti kikabaki kisiki. Na kuna mti ulipigwa na radi, baada ya kupigwa na radi kuna ule ambao uliendelea kuchipua na mwingine ulibaki kisiki. Mahmakana tazungumza mti uliosalia, kipande cha mti kilichosalia kwa maana ya kisiki cha mti. Kisiki cha mti kina faida nyingi sana katika maslahi na katika masuala mazima ya kuziendea tiba. Lakini tiba hizi unaweza ukatumia katika yale yenye kumfurahisha Allah, na kuna yale unaweza kutumia katika kumuudhi Mwenyezi Mungu. Sipendi, sitaraji, sikusudii kukuelekeza kitu kitakachomuudhi Allah, ila kile kitakachomfurahisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini? Mfano leo hii mtu anaweza akawa analima mahindi. Mahindi si haramu, lakini baada ya kulima mahindi kavuna, kauza, yule aliyenunua yale mahindi akaamua kupika pombe. Pombe ni haramu, lakini tutampa dhambi mlima mahindi? Mlima mahindi akulima mahindi ili watu wakatengeneze pombe. Alilima ili watu waweze kula, warutubishe afya zao. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, kila kitu kina uwezo kuingia katika haramu, japokuwa asili kisiwe haramu. Kwa hiyo kisiki kama kisiki kinatumika sana katika tiba, na kisiki ili kukujulisha kwamba kina mambo mengi. Leo hii kisiki kinaweza kikatumika katika mapenzi, kumtuliza mpenzi faaswa kama mwana, yani mshiriki. Maana tukisema mwanandoa, kuna watu wanaishi wakiwa hawana ndoa, lakini ndoa yao wengine wamefunga ndoa za kimila, wengine wamefunga ndoa labda za Kikristo, wengine tumefunga ndoa za Kiislamu. Sasa tunasema mshiriki mwenza katika mapenzi ama mwenza wako. Hii itakuwa ni lugha nyepesi, kwa sababu ndoa kama ndoa, hata mkifunga kimila inakubalika kuwa ni ndoa, lakini dini inshallah nadhani nakuwa nimeeleweka hapo. Sasa kisiki kina uwezo wa kumtuliza, tutumie lugha ya mpenzi ama mwanandoa ama mwenza wako ambaye hajatulia. Una uwezo wa kutumia kisiki, na kisiki hiki ukatumia kufanya visomo. Baada ya kufanya visomo, mathalan unaweza ukatumia hata watini wa zaituni wa turi sinina, ukafika mpaka thumma radadnahu asfala safilina. Alafu watu husema mathalan labda Aisha asfala Salim, unaona Aisha asfala Salim ama Salim asfala Aisha, manake Salim awe chini ya Aisha. Kwa hiyo atakuwa mtulivu, mfano wa kisiki kwa kumsikiliza huyo mwenza wake. Huo ni mfano. Lakini pia huhitajika hesabu za kujua hesabu za wahusika ili kwenda kwa idadi ya kisomo. Na kisiki kina uwezo wa kutumika katika kinga. Mfano, mti uliopigwa na radi, watu huchukua na kuchanjia, kwa maana ya kuwa ni kinga ya kutokudhurika kwa ubaya. Kwa maana mti umepigwa na radi na bado ukastahimili, ukaendelea kuwepo.
Basi na wewe utapigwa makombora, lakini makombora hayatodhuru mwili wako, ila yatatingisha tu kwa dakika kidogo, halafu maisha yanaendelea. Lakini hii kinga si nzuri kufanya kwa sababu ina uwezo wa kukupelekea kuanza kuoza viungo wakati bado unaishi na unaongea. Si nzuri na usijaribu. Na kisiki hicho hicho huweza kutumika pia katika kinga ya mwili. Mti uliokatwa au mti ulioungua moto hutumika katika kinga ya mwili. Na pia kisiki hutumika kumtia mtu nuksi, faasa kumfunga mtu katika ndoa au ajira, kwamba kama kisiki kitaondoka basi fulani afanikiwe, kama kisiki hiki kitafanya hivi fulani asiwe hivi. Watu hutumia visiki kwa ajili ya kumtia mtu nuksi, na nuksi yake huwa ni nzito, mfano wa nyota iliyozikwa. Japokuwa nikisema nyota kuna baadhi wanaanza kuguna, sasa nyota tena zile za mbinguni hivi hivi. Tukisema nyota mara nyingi napenda kutoa ufafanuzi kwamba nyota ni semi katika semi za kitiba. Usichukulie nyota ile ya kung'aa mbinguni, hapana. Kama vile leo askari polisi ana uwezo wa kukamata, halafu anamuuliza mwenzake, vipi, kishapata chai? Sio chai ya kunywa, chai kwa maana ya makofi, kwamba ushapigwa makofi mawili matatu ndio chai. Kwa hivyo hizo ni lugha ambazo watu huzitumia katika ni lugha ambazo watu huzitumia katika mawasiliano ya kitiba. Lakini pia hicho hicho kisiki bado kinakuwa na uwezo wa kufanya zindiko la shamba au mji ambao mtu anaishi. Kisiki hutumika kwa ajili ya kutengeneza zindiko, ni kisiki hicho. Na bado kisiki kina uwezo wa kutumika katika mambo kadha wa kadha yenye faida katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kikubwa tujue kwamba jinsi gani tunaweza tukakitumia kisiki. Kisiki ni moja ya vitu masalia ambavyo Mwenyezi Mungu amevileta vikiwa na faida kwetu sisi binadamu. Patikana Goba Mpakani, niite Chief, wabillahi tawfiq. Mawasiliano